Kwani unanieleza hivi sasa?
Linda,
Eh,
mama yako yuko wapi?
mama.
Eh, ameenda wapi?
Sijui.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Number.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Habari yako?
Salama shemeji. Karibu.
Asante. Ah, kiwango alikuwaga labda anaenda wapi?
Hapana.
Na mara nyingi huwaga anaendaga endaga wapi kwa hiyo?
Hapana, kwa sababu mkeo hana tabia ya kutoka toka. Na sidhani kama ana rafiki hapa mtaani wa kumtembelea.
sababu sijawahi kumuona. Tumpigie simu,
Simu nimempigia lakini kilichonishangaza nimeona anaita humu, sijui ni mawenge yangu lakini baada ya muda nayo nikaona haipatikani. Sasa mimi nimekuja na kikapu pale ambacho kina mahitaji, nilitaka nimwachie ili mimi nirudi kazini.
labda itakuwa imezima chaji na itakuwa imeisha chaji na imezima.
Sasa nikuomba nakuomba kitu kimoja basi, nikukabidhi wewe iko kile kikapu, yani yale mahitaji pamoja na mwanangu Linda uwe naye ili akija ampigie.
Sawa, hamna shida.
Asante. Linda mwanangu. Asante.
Ah, sawa.
Vipi, kwema?
Kwema.
Sio kweli. Sura yako imeusaliti mdomo, imeshindwa kuficha ukweli. Hebu niambie ukweli, kuna tatizo gani?
Ah, na bonge la msala ndugu yangu.
Msala? Bonge la msala?
Samahani, simu ya mteja uliyempigia. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Kweli ile bonge la msala. Wewe umepanga kufanyaje?
Sijui. Yaani hata sielewi.
Kiwa una uhakika hakuna mtu yoyote aliyejua kama uko ndani?
Hamna. Hakuna anayejua.
Najua utakuwa kuna vitu umefikiria namna ya kufanya ili kujinasua katika hili jambo. Kitu gani umefikiria kufanya? Sawa. Subirie pale.
Sawa sawa.
Amani? Bado hajarudi?
Bado.
Hebu niambie ukweli. Huwa ana kawaida hii ya kutoka bila kutoa taarifa hapa?
Hapana. Hata kwangu mimi hii ni mara ya kwanza. Kama nilivyokuambia, mke wako hana kabisa tabia ya kutoka toka. Na ikitokea ana mahitaji yoyote huwa ananiagiza mimi.
Au kajifungia ndani kakutwa na changamoto.
Inawezekana, kwa sababu hata kama anataka kutoka ni lazima anipe taarifa.
Wewe nivunje mlango.
Sasa Hansi,
Hansi.
Naam.
Mke wangu ametoweka nyumbani muda mrefu. Sasa sijui labda unajua alipoenda au labda alikuaga.
Hapana, mimi sijui chochote na sijamuona.
Bwana Sadala, nimekufuata ili wewe ndo kanivunjie mlango.
Vunja mlango?
Ndio. Kwa sababu kuna muda nimepiga simu nikasikia inaita. Sasa pengine amekutwa na changamoto ndani.
Sawa. Sasa bwana Hansi, naomba nitazamie hapa. Kwa hiyo kama kitatokea chochote wasiliane.
Sawa, haina shida.
Hey, Chanel.
Mambo Sonia.
Poa, karibu.
Asante, mzima wewe?
Mimi mzima.
Za siku.
Nzuri, karibu.
Asante. Hivi Hansi ametoka muda mrefu?
Hansi, kuna muda nilimuona ila alivyotoweka toweka sasa ndo sijui. Kwani umempigia simu?
Nimempigia hata hapatikani.
Hansi anajua kama unakuja leo?
No. Nilitaka nimsurprise.
Pole. Basi karibu ndani kwangu upumzike.
Sawa.
Wafu.
Vipi? Mbona kama wanavunja mlango? Wamepoteza funguo?
Hapana, mkewe ametoka na kwenye simu hapatikani. Kwa hiyo ameona avunje mlango ili aone kama yuko ndani labda. Ah, vipi?
Hayupo.
Sasa tunafanyaje?
Hata sijui kwa kweli.
Jamani, mimi narudi kazini kwangu.
Haina shida, asante sana bwana Sadala.
Sawa, basi ikipatikana funguo utanishtua kwa ajili ya kuja kuweka sawa.
Haina shida. Mimi ninachokiona hapa, wacha nikatoe taarifa polisi. Wewe endelea kuniangalizia na kubaki na mwanangu.
Lakini kutoa taarifa polisi si mpaka masaa 24.
Hiyo inategemea na tukio limetokea kwa namna gani au limetokeaje, au huyo mtu amepoteaje. Na hiyo ya masaa 24 sio ya kutoa taarifa, ni wao kuanza uchunguzi. Tutaendelea kuwa na mwanangu.
Sawa, hamna shida.
Vipi? Kulikoni?
Kaka, dili limekuadilisha, yaani mchongo mchongoma.
Unamaanisha nini?
Yaani watu wa pwani wanakuambia dindi limeingia nyenga, na watu wa bara wanakuambia bwawa limeingia rumba.
Unanichanganya. Wewe niambie nini kinaendelea?
Chanel yuko nyumbani kwako na Sonia wanakusubiri.